Mpenzi mtazamaji wa TV47, karibu sana ndani ya kipindi chako nambari moja ambacho ni 47 Mtaani. Siku hii ya leo basi tumeweza kukita kambi katika eneo hili la Christina Garden, wanaliita ni bustani la Christina. Kumbuka tumekuandalia kipindi hiki basi kutoka eneo hili tuweze kufahamu masuala mbalimbali ambayo Mkenya kawaida anapitia, na siku hii ya leo kama ilivyo kawaida tutakuwa tunaangazia swala nzima la burudani, swala nzima la spoti, siasa, mitindo, ikiwemo masuala mbalimbali ambayo siku hii ya leo tutakuwa tunaangazia kutoka eneo hili la Thika. Jina langu ni Tony Mwirigi na hii ni TV47, the home of untold stories. Twende pamoja mwanzo mpaka mwisho tujifahamishe mengi kutoka eneo hili la Christina Garden, kaunti ya Kiambu, jiji kuu la Thika. Twende pamoja. Habari yako?
Salama sana.
Wanakuita nani?
Naitwa David.
David, unafanya shughuli gani eneo hili la Thika?
Nafanya kazi ya kuuza hizi bangles.
Aha.
Yeah.
Bango saba shilingi ngapi kwa siku hizi unaingiza?
Kusema kweli hizi bangles nikiuza kama moja hivyo napata kama shilingi 100, 200, 300 hivyo.
Naam.
Yeah.
Kusema kweli zamani wakati wenu mlipokuwa wazee, hizi biashara zilikuwa bado hazijaanza. Kitambo mlikuwa mnafanya mkiwa vijana, mlikuwa mnafanya kazi gani?
Okay, mwanzo nilikuwa nafanya kazi, ile kazi nilikuwa nafanya kazi yangu ilikuwa ni kazi ya kujenga mjengo, lakini kazi kani ikawa imekwama. Yeah.
Na hebu nimuulize rafiki yangu upande nijue ana yapi ya kusema. Bro, inakuwaje? Mambo kwa poa?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Wananiita James Waroe.
James?
Waroe.
Labda nikuulize, unajua kuna siku hizi MCA na governor na mbunge hawaelewani. Je, shida iko wapi kati ya viongozi wa kaunti zetu?
Shida yenye tuko nayo kwa hii Kiambu County, governor inasemekana Kiambu County yani anabeba Kiambu County ni kama kukulia, anakulia sana.
Nikuulize wewe, kama tangu kiongozi wako uweze kumchagua 2017, ni wewe kama Mkenya kawaida umefaidika vipi direct?
Mimi kwangu acha niseme hakuna mahali nimesaidika hata.
Kuna hii mambo kwamba msichana wa kike, mtoto wa kike, labda dadako atapewa ule urithi na babako. Je, maoni yako ni yapi?
Akiwa na bwanake siwezi kubali hapo, lakini akikosa bwana acha tu akuje tukae tu pahali pamoja.
Kweli, asante sana kwa muda wako. Sawa, Mungu akubariki. Na vile vile basi tuweze kuelekea upande huu niweze kujua rafiki yangu ana yapi ya kusema. Bro, ukoaje?
Niko poa.
Uko poa kabisa. Wanakuita nani?
Naita Joel.
Wanakuita Joel.
Joel.
Sasa Joel, nikuulize, kuna hili swala zima unapata kwamba wasichana wanajiingiza katika mapenzi ya mapema ama vijana wanaingia kwenye love ya mapema. Je, shida iko wapi? Songa kidogo tuongee.
Okay, inaweza kuwa tu ni hali ya maisha.
Ungependa watoto wako wawe na tabia gani?
Okay, mtoto unajua anakuwa vile unamlea. Saa venye unamlea ndio atakuwa.
Kweli. Na je, unadhania ufisadi umefika kiasi gani Kenya? Je, miaka 10 kutoka sasa, 10 years from now, ufisadi utakuwa umeathiri Kenya kiasi gani?
Ushaathiri tayari. Hata hiyo miaka ingine unaonekana utakuwa pabaya sana.
Sawa sawa, asante sana kwa muda wako. Vile vile mpenzi mtazamaji, niweze kumsalimia mzee wangu hapa niweze kujua ana yapi ya kusema kutoka upande huu wa Christina Garden. Mzee, habari yako?
Nzuri.
Wanakuita nani?
John Ngugi. John Ngugi.
John Ngugi. Niko na swali ningependa basi niweze kuuliza siku hii ya leo John Ngugi. Unapata kwamba wasichana wamezoea kuweza kuvaa nguo ambazo ziko chini sana, yani miniskirt, si ndio? Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Maoni yangu ni kuona hawavai mzuri.
Na labda nikuulize, unadhania kwamba wakati msichana anavaa nguo fupi ina karibu kuanguka, inachangia ubakaji?
Inachangia yeye sio mwaminifu. Juu sasa ni kama kujipeleka kwa showroom na ni makosa.
Habari yako bro?
Nzuri sana brother.
Wanakuita nani eneo hili?
Nelson Muriithi.
Nelson. Biashara hii ulianza mwaka gani? Biashara hii ya kuuza zinaitwaje?
Hizi ni pete na bangles, earrings na pete za madem pia na chain.
Aha. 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 So unapoanza kutengeza hizi stuff, je, unachukua muda gani kutengeza?
Hii moja naweza tengeneza na 1 hour.
Wana kwa moja.
Moja.
Na nikuulize, kuna swali moja, wakati 2017 Raila alisema kwamba to resist Safaricom. Unakumbuka? Ulifanya hivyo?
Si kuresist.
Na je, unadhania kwamba viongozi wa Kenya wale ambao ni wanasiasa ni kitu gani ambacho watakwambia ufanye na ufanye, ama utawasikiliza 100% ama ni 80 ama ni 50?
Wanasiasa siku hizi maybe politically mimi Sikuwagi fiti sana, lakini ile kitu naweza ongea kuhusu hao wanasiasa ni watafutie vijana kazi. Mahasla wamekuwa wengi sana mtaani, hata ukiangalia huku watu wengi wamelala ni mavijana na wamelala huku ni kukosa place ya kwenda, si ndio eh? So in future wajaribu watafutie vijana kazi.
Unasema kwamba vijana wa Thika hawana kazi kwa sasa, kusema ule kweli.
Ndio maana nafanya biashara mimi.
Na labda kazi hii inakuingizia shilingi ngapi kwa siku? Labda jioni kabla ifike saa 12 au unakuwa umeingiza shilingi ngapi?
Kutoka 1000 to 1500.
Na ni masaibu gani ambayo mnapitia pale katika hizi kazi zenu za kila siku?
County government kubishana bishana na kanjo, hawataki mahawker kwa street eh? Lakini hawajatafutia vijana mahali ya kufanyia job. So challenge kubwa ni kanjo, county government, hivyo tu.
Asante sana muda wako. Sawa, Mungu akubariki. Kumbuka basi tunazidi kupiga gumzo polepole tuweze kwenda upande mwingine basi tuweze kufahamu je, wanasema vipi kuhusiana na swala hili zima la eneo hili la Thika. Niweze vile kusalimia wazee hapa, niweze kuongea na vijana, niweze kuongea na wasichana, niweze kujua wanasema vipi kuhusiana na swala hili zima la masuala mbalimbali kutoka eneo hili la Thika. Mzee, habari yako? Nisalimie tu, habari yako?
Jema jema.
Njema. Hili eneo linaitwaje hapa tuko?
Hapa inaitwa Christina Garden.
Christina Garden iko Thika. Thika, mbona jina Thika likiitwa Thika? Unajua Kiswahili ukiangalia neno la Kiswahili Thika ni kama kuzika. Je, mbona unadhania likiitwa Thika?
Wacha nikuache kukudanganya juu sijatafsiri.
So Thika inamaanisha nini haswa? Inamaanisha nini?
Thika sinamaanisha town.
Town. Kuna watu wanasema kwamba inaitwa 237, maana 237 mat za huku zinaitwa 237. Je, mbona zikaitwa hivi?
Enyewe siwezi, wacha tu, afadhali utafute mtu mwingine. Najua sio mzuri kuwa ati nakudanganya.
Kweli. Sasa leo nataka tuongelee swala moja. Songa hivi, songa hivi tuongee. Kuna hii issue ya wahubiri wa sasa wa Kenya. Wahubiri wamefungua kanisa nyingi. Je, hizi kanisa ambazo wanafungua ni kwa ajili ya kueneza neno la Mungu ama ni kwa ajili ya biashara? Kwa maoni yako.
Hiyo kwa maoni yangu hiyo ni kama ni biashara.
Kweli. Na labda ni wamekosea ama hawajakosea ama ni hali ya maisha imechangia?
Wamekosea. Naona hakuna pesa.
Kweli. Kweli.
Mungu amekasirika.
Sasa muda wako sawa, Mungu akubariki. Asante sana.
Mungu amekasirika.
Kweli. Asante sana. Mama, habari yako?
Poa sana.
Wanakuita nani eneo hili?
Naitwa Zipi Njeri.
Zipi. Labda kuna hii serikali imesema kwamba mfumo wa education, system education itabadilishwa from 844 to 2663. Je, maoni yako ni yapi? Mtoto mzazi ataathirika ama itakuwa shida gani atapata?
Mzazi hawezi athirika juu hiyo ni kitu serikali wameona ni kitu inasaidia nchi na itasaidia watoto wetu. Kwa hivyo sioni kaa ni vibaya. Naona ni sawa kabisa.
Na labda sasa tuseme unaangalia kwamba ile nafasi ambayo mtoto wale watoto ambao wameingia university nafasi imepungua, na ile namba imepungua. Je, shida inaweza kuwa ni gani? Ukiangalia namba ya zamani na saa hii, shida ni gani?
Unajua siku hizi kwanza sisi tuko na wasichana, ai tunaona hata msichana akipita hatuoni haja ya kumpeleka university. Juu unapeleka mtoto university na hata hamalizi kusoma, ufurahie. Unasikia ameuawa, unasikia hii, unasikia hii. Sasa sisi tukiwa wazazi tunaona hata afadhali mtoto akimaliza aende college, aende akajitafutie. Lakini mambo ya university tunaona kama 2 to 5 years to come hakutakuwa.
Na je, unadhania kwamba msichana akiingia university huwa anabadilika tabia, kijana pia anabadilika tabia? Msichana anaingia tabia mbaya alafu kijana anaingia upande wa kuvuta mihadarati. Je, unadhani ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli, ni ukweli. Juu wewe unalea mtoto wako vizuri, lakini akifika pale university anavutwa na wao wengine. Sasa naona msichana fulani wako na mkubwa fulani. Sasa naona hata afadhali yeye achukue hizo tabia ndio apate kama yeye.
Kweli.
Hiyo ndio inasababisha hata hizi vifo unaona ndio inasababisha.
So, umesikia story ya vifo vya university kila siku?
Saa kila siku, kila saa, kila wakati. Na tunaudhika sana sana sana, sisi tuko na watoto wasichana, tuko na shida mingi sana.
Kweli.
Sawa sawa. Asante sana kwa muda wako. Sawa. Vile vile nitaweza kuelekea upande huu niweze kufahamu wengi wanasemaje kuhusiana na swala nzima la makeup. Swala la makeup ambalo ni swala ambalo limetatiza vichwa vya wengi sana kuhusiana na wasichana kujipodoa, kuweza kujipodoa hata kufikia kiasi kwamba huwezi kujua huyu nani na ametoka wapi. Twende pamoja tuweze kufahamu swala nzima la makeup katika eneo hili la bustani la Christina Garden. Habari yako bro?
Salama sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Irungu Mwangi.
Una mpenzi?
Ah, bado.
Hauna mpenzi?
Yeah.
Sawa, kuna swala zima la makeup ambapo wasichana wanapaka makeup. Swala, maoni yako ni gani?
Maoni yangu ni kwamba ingefaa ya kwamba katika kile kiwango ambacho cha kufahana na kupatana kukuwe na lengo fulani katika maisha yenu.
Kweli. Kweli. Unapata kwamba msichana anapaka makeup kwa uso. Je, msichana akipaka makeup asubuhi, je, alafu jioni arudi, unaweza kumkumbuka? Kama kumenyesha alafu anyeshewe uso ubadilike.
Huwezi ukamkumbuka.
Huwezi kumkumbuka.
Huwezi ukamkumbuka.
Je, nini ambayo imechangia swala hili zima?
Hili swala limechangiwa kwa sababu unajua wanataka kupindua ile maumbile yao ambayo Mungu aliumba. Sasa unapata anajipaka vitu zingine zinampindua sura ya vitu za aina hiyo.
Kweli. Vile vile niweze kuongea na mzee mmoja hapa niweze kujua maoni yake ni yapi kuhusiana na miaka yao walipokuwa vijana. Je, swala la makeup lilikuwa ama lilikuwa bado hakuna? Mzee, habari yako?
Mzuri.
Wanakuita mzee nani?
Mi naitwa Ruru.
Roru.
Eh.
Sawa, niko na swali ningependa basi tuweze kuongea. Songa kidogo tuongee, songa kidogo tukae chini, si ndio? Songa kidogo. Tuweze kuongea pamoja. Kuna hili swala zima la makeup. Unafahamu?
Eh.
Wakati mlipokuwa vijana, girlfriend yako aliwahi kuwa na makeup kweli?
Hapana. Eh.
Nini mbona kitambo wasichana walikuwa wanavaa vizuri, makeup walikuwa hakuna. Je, nini kimechangia shida yote?
Sasa ni ile maendeleo iko.
Mami, habari yako?
Salama.
Wewe ni mzazi?
Ndio.
Wanakuita mama nani?
Mama Kim ama Mama JJ.
Mama JJ. Mtoto wako anapenda football?
Niko na actor na niko na footballer.
Kuna mtoto ambaye mmoja ni mwigizaji na mwingine ni mchezaji.
Yeah.
Huwa kila siku unawa encourage vipi ndio siku moja wafikie dreams zao?
Okay, na encourage waendelee kujitahidi na dreams na kile ambacho anaweza kulia katika maisha yake because kuna talent na talent huwezi linganisha na kazi yako ya kujimudu kimaisha.
Kweli.
Talent ni different na lazima ujaribu juu chini uwezavyo kudumisha ile talent ya mtoto wako, sio?
Kweli. Kweli. Na je, pale umesikia nilikuwa naongelea swala la makeup. Umesikia hiyo swali nimemuuliza mzee? Umesikia? Kitambo unakuta msichana alikuwa ako tu natural. Like venye Mungu alimuumba ndio ako. Sasa hii inakuwa tofauti. Je, unadhania msichana wako wa kike wakati atakuwa amekuwa mkubwa, alafu upate amepaka makeup, aende asubuhi, jioni arudi, amenyeshewa, utamkumbuka?
Siwezi kakosa kumkumbuka juu wajua hiyo damu yangu bana.
Kweli.
Hiyo damu yangu takuwaje nisahau damu yangu? Haiwezekani.
Na wewe una encourage makeup?
Can encourage because I do use them.
You do use. Yeah. So hii sura yako sasa hii pia umepaka makeup?
Kiasi. Yeah.
Tunasema kwamba mnapaka makeup kilo 4.
Aizi. Kilo 4 ya kupeleka wapi kaka? Nitabeba makeup ama nitajibeba mwenyewe?
Sawa. Sawa. So advice yako kwa mzazi pale nje ungependa kumwambia kitu gani mzazi ambaye anatazama kwa sasa?
Okay, if wewe ni mzazi kama utumii, okay, don't, usimwache mtoto wako akatumia, but if you do use na unaona za kufaa, mwache mtoto atumie.
Sawa sawa. Asante sana kwa muda wako.
Okay.
Niweze kuongea na mzee upande huu wa pili niweze kujua ana yapi ya kusema. Mzee, habari yako?
Mzuri.
Tuanze chini kwa kiatu chako. Hiki kiatu ni shilingi ngapi?
Hiyo thao.
Thao. Trouser shilingi ngapi?
Eh?
Trouser zako shilingi ngapi?
800.
800. Na hii nguo ya juu ni shilingi ngapi?
700.
700. Ukicollect zote ni kama shilingi 3000.
Yeah.
Saa hii tuseme saa hii unavaa 3000. Tuko 2019.
Yeah.
Na unavaa nguo za shilingi 3000. Kweli.
Yeah.
Miaka 10 ijayo kutoka sasa, je, unadhania kwamba utakuwa na uwezo kuvaa nguo za shilingi 3000?
Yeah, nitakuwa.
Kweli. Na ukiangalia uchumi wa Kenya vile ulivyo, alafu swali langu la kwanza ulinganishe, je, itakuwa kweli utawezekana?
Kulingana vile kuko inategemea, inalingana na standard ya mtu mahali amefika.
Kweli.
Sababu hata kama uchumi wa Kenya umezorota, unajua kuna watu matajiri wametajirika kabisa.
Kweli.
Hata unga iuzwe shilingi 1000 hawezi ona kama ni shida.
Kweli.
Hata nguo kama ifike 10,000 hawezi ona kama ni shida.
Kweli.
Kwa hivyo ndio nakwambia itategemea standard ya mtu ya kimaisha ama income, level yake ya income.
Kweli. Kweli. Habari yako?
Buda, unataka kunianika?
Salamu tu bro, mambo.
Poa, poa.
Wanakuita nani?
Brayo.
Brayo ama Ashira.
Ama Washira. Eh.
Kuna hii kitu imetrend kwa social media platform Instagram kwamba Brayo jina si poa. Una maoni gani kuhusiana na swala hili?
Sasa hiyo ni maoni tu ya watu. Sijui ni jina, kila mtu ana jina yake.
Ama Brayo kwa tabia gani Brayo?
Si bro tu ni hustler tu fulani na try ku get it.
Kweli. Na wewe hapa umesema una try ku get each and every day. Je, ni kitu gani ambacho unakifanya Thika kama kijana?
Mimi try tu ku get, mimi ni hustler. Mi hufanya mziki bado, niko na mabeshte zangu pia hufanya mziki.
Umeongelea swala la muziki. Je, unadhania kwamba 10 years from now ghetto music itachukua Kenya nzima?
Inaweza, unajua inalingana na venye watu wana make moves zao.
Kweli.
Nyi kama nyi mnaaminia kitu yenyu, kitu yenye unaaminia unafai kuenda nayo, unacheki.
Kweli.
Unajiaminia nayo, unafanya kazi nayo, hauogopi, hautambui kenye mtu atasema, hivyo tu.
Unafahamu Uchungulu Family Ethic?
Ethic wako sawa, wako tu sawa, lakini kuna wenye tu wako hapo chini wanakam. Na pia si ati ni mchezo, ni wabaya. Kuna mabeshte zangu, mmoja anaitwa Isby, kuna mwingine anaitwa Roman, ni wabaya hao.
Kweli.
Ni venye tu wajaanza kupata hiyo platform.
Sawa, asante sana kwa muda wako, sawa. Na vile vile basi tunazidi kupiga gumzo polepole, kabla basi tuweze kuchukua pumziko fupi niweze kufahamu maswala ya mbalimbali kwa upande wangu huu wa kushoto. Bro, ukoaje?
Salama sana.
Uko poa kabisa?
Kabisa kabisa.
Asubuhi ulikunywa chai vizuri?
Kabisa nimekunywa vizuri.
Ndio mwili wako uweze kuongezeka vizuri, uweze kunenepa kama mimi, cheki. Kama mimi hivi. Je, unadhania unafaa ufanye ukule nini, ufanye nini?
Nafaa ukule matunda, chakula kama wali, na kula matunda, machungwa, ndizi, avocado.
Lakini uchumi wa Kenya ulivyo mgumu sasa hivi kweli, avocado pesa kutoka wapi kununua avocado, machungwa, apple?
Itabidi sasa serikali iweze kutusaidia sababu uchumi imekuwa mbaya kwa saizi.
Kweli.
Ndio.
Naam, nasema shukrani sana kwa muda wako, Mungu akubariki, sawa? Naam, mpenzi mtazamaji, hadi hapo sina budi ila basi kuweza kulikunja jamvi kwa kitengo hiki cha kwanza. Kumbuka hiki ni kipindi chako nambari 1 cha 47 Mtaani kutoka hapa eneo la bustani la Christina, kaunti ya Kiambu, jiji kuu la Thika. Nitarudi kwa muda usio mrefu, ila zidi basi kuweza kutegea. Kumbuka basi unaweza kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter, ambao ni kupitia TV47 Kenya. Zidi kutegea, nitarudi kwa muda usiokuwa mrefu.